William Ruto ameondoa marufuku yenye utata ya muguka, mfano wa kichocheo maarufu kinachojulikana pia kama miraa, ambacho kilikuwa kikiwekwa katika baadhi ya maeneo ya taifa. Hasira katika maeneo ambayo mmea huo unalimwa ilizushwa wakati magavana watatu wa kaunti kutoka eneo la Pwani walipoharamisha uuzaji na matumizi yake.
Hawezi linganisha muguka na mmea yoyote ingine ile unaweza kulima huku Mbeere South. Sisi tumezaliwa kama saizi mimi niko na zaidi ya miaka 70, niko na zaidi ya miaka 40, na tangu hiyo wakati sijawahi ona mmea ingine yote hapa Mbeere South ambayo inaweza leta pesa hii ya muguka inaleta.
Jana hata siku nilikuwa nafaa kutuma kilo 20, nilituma 5 only kgs. Unaona sasa hiyo already ni hasara, wale walikuwa wamenichunia miraa walirudi nayo na hiyo kiruchuno haiwezi karudisha kwa mti tena.
Mbarani ilikuwa ikitoka 600 na 700. Sasa hiyo shilingi 50 ni kwa wale waliuza karai mbili tatu hivi. Hiyo ingine tulimwaga yote, tulimwaga yote, tukamwaga yote. Hakuna kitu tulipata.
Gavana wa Mombasa Sharif Nassir alipiga marufuku uingiaji, usafirishaji, uuzaji wa muguka, akitaja madhara yake haswa kwa vijana.
Nilipokuwa mbunge wa mwaka 2020, ilipoletwa hii ripoti ya mambo ya miraa na muguka, nikasema siku hizo ya kwa jamani, pale ninapotoka mimi vijana wanaharibika na muguka mwaka 2020, na nikasema ya kwa vile tunavyoheshimu, kuna wengine wenye kupanda, kuna wengine wenye kupata mabilioni, na sisi tuheshimuni ya kwa tuna vizazi ambavyo kwamba lazima tuweze kuvilinda. Tafadhalini, mambo ya kuuzia watoto wetu muguka acheni katika Mombasa. Tafadhalini, acheni katika Mombasa. Tafadhalini, sio ya kuwa niliwavamia, niliwaita na nikazungumza na wale wenye kufanya hii biashara.
Gavana Nassir alisema zaidi ya nusu ya watu waliopata ahueni katika vituo vya kurekebisha tabia za Mombasa walikuwa waraibu wa muguka. Agizo sawia na lile lililotolewa na magavana wa kaunti za Kilifi na Taita Taveta walioapa kukabiliana na uuzaji na matumizi yake. Wakulima na wanabiashara katika kaunti ya Embu inayolima muguka waliandamana wakitaja uwezekano wa biashara zao kusambaratika kutokana na katazo la zao hilo lenye faida kubwa. Wakazi wa Mombasa pia wanaonekana kupinga uamuzi wa serikali wa kuendeleza upandaji wa muguka.
Watoto wetu wakienda jeshi wanashindwa, mabwana zetu hawasimiki vitandani kwa sababu ya mogoka. Kwa hivyo tuko hapa kuupinga na kuupiga marufuku uuzaji wa mogoka ndani ya pwani, kwa sababu mogoka umeharibu ndoa nyingi sana. Kilifi County hoye! Kilifi County hoye! Sisi tunataka kuwaambia wale watu wa serikali pamoja na wale wauzaji wa mogoka, ikiwa wana haja na sisi, watuletee viazi, watuletee vyakula, watuletee maharagwe, watuletee mahindi, tutakula, lakini wasituletee mogoka. Tuleteeni vyakula, msituletee mogoka, unaharibu watoto wetu.
Viongozi katika eneo ya Embu na Meru waliposikia kwa muguka umepigwa marufuku hapa pwani, walienda mbio kwa Rais Ruto na wakaomba support, na Rais Ruto akawasikiza, akawapatia support. Tunaomba hivi, Rais Ruto wa Jamhuri ya Kenya, usichukulie swala la muguka kisiasa. Beba swala la muguka kama health issue, not a political issue. Sababu muguka unaharibu afya ya watu wetu hapa pwani. Muguka unaharibu afya ya vijana wa Kilifi na pwani kwa jumla. Kwa hivyo ukisema kwamba muguka uendelee kuuzwa hapa pwani, unatuharibia na utafanya sisi watu wa pwani tukuone wewe huna haja na sisi, hutupendi, unazingatia watu wako.
Tunakuheshimu Rais, tunakupenda Your Excellency, lakini sisi tunasema, sisi ambaye ndio end users wa huu muguka, tushaona madhara yake ambaye vile unaweza unaathiri watoto wetu. Kwa hivyo kwa utaratibu na unyenyekevu tusikize na sisi, usituharibie. Rais, wewe wanywa chai, Wanywa chai wewe, hunywi pombe. Kwa hivyo kama unajua madhara ya muguka, tafadhali tusikize rais. Tusikize na utuheshimu sisi. Sisi ndio wamama na sisi ndio tunaozaa viongozi, na tumeona huku chini nyanjani kwamba mmea huu hautufai.
Viongozi wa Pwani wameahidi kusitisha kwa biashara ya muguka yenye faida kubwa licha ya kutoungwa mkono na serikali ya kitaifa ikisema ni swala ya kimatibabu na haifai kushughulikiwa kisiasa.
Sisi pia kama wakazi wa Kilifi, katika hizi kesi tano kufikia saa hii nikiongea hapa hatujapokea mpaka tuwe tutaletewa zile karatasi. Waingereza wanasema kuwa served. Hatujaletewa mpaka saa hii. Kwa hivyo amri ya gavana iko hapo ama haiko? Iko ama haiko? Kwa hivyo hapa Kilifi muguka usiingie.
Tuangalie namna gani hawa askari ambao wameajiriwa na kaunti wanaweza kutusaidia kuweka usalama katika mitaa yetu usiku, kwa sababu ni wengi. Ikiwa watakuwa deployed, washirikiane na polisi, wawe wakifanya patrol.
Tutaelekea vidole kwa viongozi, machief, ma assistant chief, lakini familia zetu ndo chanzo ya kila kitu. Kwa hivyo tukiweza kukubaliana kuwa sisi ndo tuko na shida, naona hao mambo hayatakuwa yanaleta shida tena. Tutaweza kuongea kama sauti moja wakazi wa Malindi.
Sisi hatutakubali kumwona mtu anauza madawa ya kulevya, na haya madawa ya kulevya ndiyo yanayosababisha usalama kupotea. Tusitafute sababu nyingine, sababu ni hiyo tu. Na ikiwa tunamjua mtu anauza madawa ya kulevya hapa mtaani barani, kwa nini sisi kama jamii hatuwezi kumkomesha?
Mwenyekiti wa kundi la wabunge wa Pwani Danson Mwashako alisema wamewaalika wabunge kwa mkutano wa kujadili msimamo wa pamoja na kuibua upya vita dhidi ya muguka mkoani humo.